Wanawake wana mchango mkubwa sana katika kuwafanya waume zao wasiwe na nguvu za kiume. Sio wanawake wale waliooa majumbani, wanawake kwa ujumla. Hivi sasa kuna tatizo la nguvu za kiume. Yaani vue miwani. Kuna tatizo la nguvu za kiume, ili hakuna anayekataa, na tunapigwa madongo kweli kweli na wanawake kwenye mitandao. Saa nyingine unaweza ukaangalia klipu wanawake wanavyoongea mpaka sasa ile unaipitisha tu, unajisikia vibaya. Hatufikishwi. Akina nini tukashalala, sijui nini, wengine hawanyanyuki kabisa, sijui nini. Mnajua sababu? Sasa tuambizane ule kweli. Lilo kwa lilo hogo la chosha. Maneno haya ya watu wa Tanga. Lilo kwa lilo hogo la chosha. Kila siku muhogo, kila siku muhogo unachosha. Hii nitaka niingize kwenye msemo unaosema ni kila kitu kila siku ukikiona, kila siku ukikiona, kila inakwenda mpaka ukikiona unaona cha nini? Cha kawaida. Ndivyo sivyo? Hili tatizo la nguvu za kiume, kwanza namba moja ambao wameleta tatizo ni wanawake. Wanawake wana mchango mkubwa sana katika kuwafanya waume zao wasiwe na nguvu za kiume. Sio wanawake wale waliooa majumbani, wanawake kwa ujumla. Si mnawaona wanawake wanavyokaa sasa hivi? Si mnawaona? Watu wanakaa uchi, ni uchi ule. Toka mtu akiona anashtuka, toka anashtuka mpaka ndipo hata mke akae uchi kabisa, mume wala ashtuki. Nisikizeni vizuri, kuna kitu nataka kuongea hapa. Waume hawashtuki tena, hata akimuona sasa, pumbavu tu. Kwa hiyo na hata akifika nyumbani kwake akiona anaona ni yale yale tu, wala ashtuki. Ndio unapokuja sasa kila ukimwambia hivyo wala hanayo, na ukichanganya na stress za maisha na nini, ndio mara umekaa pembeni umekasirika, ndio unaenda kuchika wale wanaosengenya waume zao wasiojitambua. Huyo mume wangu siku hizi hana lolote, akilala amelala. Kwanza athari moja ndiyo hii, wanawake wanavyotembea, wanavyokaa, nguo zao zile nini, wanaume wameshazoea. Sio wanaume wale wa zamani. Mwanaume wa zamani alikuwa akiona shingo tu ibalaa, akiona yani kupita mguu tu kujajua kizaazaa. Lakini leo hata mke akae vipi, watu washazoea kwenye mapicha huo mwenye nani ayo barabarani humo nini. Sasa ninachotaka kusema, ikiwa hali iko hivi, cha kufanya ni nini? Nazungumza maneno haya kwa makungu wa Tanzania nzima, na hasa kuna makungu fulani niliwasikia Watanga wakizungumzia mambo ya kuhusu wanaume sijui nini, kina dada fulani Watanga, makungu na makungu wa Kizaramu, wa Kidengereko na wote wa Tanzania nzima. Mkiwafundisha watoto wa kike mambo ya ndoa kwa wakati wetu tuliokuwa nao sasa hivi, wafundisheni sana uhodari wa kumwamsha mume. Narudia tena, makungwi, wafundaji, kina mama mliowafundisha watoto mambo ya ndoa, mkiwafundisha mambo ya ndoa kutokana na hali za sasa hivi ziliyopo kwamba nguvu za kiume hakuna, watu wanazo nguvu za kiume, ni kutokana na mambo tu yaliyopo sasa hivi. Wafundisheni watoto wa kike namna ya kumfanya mume akae vizuri, uhodari huo wawe nao. Wanawake wengi hawana uhodari huo. Kuna watu wanashindwa kufanya tendo la ndoa majumbani kwao, wanateleza. Mwenyezi Mungu awaongoe, awasamee madhambi zao. Wanakutana na mabinti wa nje, mademu tu wa nje, wanafanya kama walivyozaliwa, kama watoto wadogo, lakini akija nyumbani afanye kazi. Mtu anajidai kwamba mume wangu karogwa. Ni kwamba mtoto wa kike hana uhodari wa kumnyanyua mume wake. Hapa najua nimepiga Ikulu. Ni hivyo, ni kama mwanamke, wanawake wako tofauti tofauti. Kuna wa dakika 5, kuna wa dakika 10, kuna wa robo saa mpaka wa nusu saa ndio anaamka. Wapo. Kwa hiyo wanaume wanatakiwa wajue hivyo. Na wanaume nao sasa hivi mmewasababishia nyinyi matatizo haya. Kwa hiyo muwe wahodari, umkamate wapi, umfanyie nini, upate kupata nani haki yako.
Lakini ile umeshika hapa, umeshika hapa, umekasirika, bwana mbona siku zote kwani wewe unaumwa? Atamuoa mke mwingine na atafanya mambo mengine, au wale wasiokuwa na imani atakuwa anapewa nyumba nje na anafanya na mambo yanakuwa. Mimi nina mfano halisi. Mimi na rafiki yangu anaongea huko nyumbani mambo ni mabaya. Akaenda huko bwana wewe huwezi bwana. Akaenda huko wewe huwezi. Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake. Ni mfano mbaya lakini tunataka ni mfano mbaya lakini tunataka kuelimisha, sio ni mfano mwingine. Kulikuwa na harusi akateleza akakutana na kijitoto. Kijitoto asema, Sheikh bwana nisamee, rafiki yangu tumekuwa wote nisamee, lakini shemeji zako wameshindwa kuninyanyua. Nimekutana na kijitoto na nitakioa. Sijui kilinifanyaje bwana. Wallahi kama vile nilivyokuwa zamani, kama nilivyokuwa mdogo sijaoa, jinsi jamaa alivyosimama. Lakini ukirudi nyumbani, kwa hiyo hapa ni uhodari, kile kitoto ni kihodari. Wake mmeolewa wake wawili, akaenda huku wasema amemroga kwangu mimi hafanyi kazi, kule anafanya kazi. Kweli mimi nakubali hao yapo, lakini pia ili lipo. Mwenzako ni hodari wa kumfanya huyu ajisikie arudi pale kwenye. Kwa hiyo ni mambo ya akili. Madaktari nadhani kama wapo hapo. Akili, mlete mume wako awe hapa. Umlete vipi? Kwa sababu wanawake wengi wanakuwa wao ni mafuulu tu. Hivi sasa kuna kuwa ni almufaala. Huyu afanya na huyu afanya, mambo ni huku na huku. Usikae tu, kazi yako wewe unakuwa yani kama ni kalamu mtu aandikia tu. Kalamu haina majibu. Kwa maana si waishika unafanya unavyotaka. Na wanawake wengi sasa ni hivyo. Sasa watakwenda kwa watu wengine huko. Mwenyezi Mungu awastiri wasiende. Lakini ninachotaka kukizungumza, lazima muwafundishe watoto wa uhodari. Kuna wengine mpaka leo wanalia kwa mume wangu, kumbe mume sasa mbona nikienda huko nafanya? Mnasababishia wengine wallahi anaenda kusini, maana hili jambo la aibu. Yaani mke wangu mimi siwezi, sisimami nini? Mtu anakwenda kujaribu nje. Mwenyezi Mungu awaepushie wasiende huko. Lakini wapo ambao shaenda wanaofanya, na akikutana na hivi changu doa mwanangu venye kucha ndefu hivi. Sijui aguswa na ile kucha sijui afanyaje, tayari. Wewe wasema huko mume wangu amerogwa, mume wangu. Jamani ninazungumza sio. Tuzungumze kweli sio. Wakati wa nyuma ukisoma kwenye kitabu kinaitwa Tuhfatul Arus la bwana mmoja Istanbuli, kuna fakiri mmoja aliolewa. Si unajua siku za harusi watu wanavyojipamba. Yule mama alijipamba kila sehemu dhahabu, namalizia. Kila sehemu dhahabu, kila sehemu dhahabu. Bwana harusi analetwa, anapelekwa pale, anaingia nyumbani, wamebaki wao wenyewe, ametoka kule mishipa imemsimama kila kitu. Anafika pale kamuona mwanamke kuanzia pua, kuna kishaufu, kuna kipini, kuna hereni, si kuna nini, jilani si nini, mwana amejaa dhahabu. Jamaa akapatwa na mshtuko, mambo yote yakalala. Mke kila akimwambia haya twende baba, unlala yani, Kwa sababu mwanamke alikuwa hodari, akasema mume wangu, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya harusi, lazima utafanya tu. Akatoka chumbani. Alipotoka chumbani, akaenda akavua zile dhahabu zote, akazivua. Maana alijua amepata mshtuko. Ni hizi dhahabu mshamba tu, hajui mambo ya dhahabu. Ndio kaja ule ushamba ushamba ndio katoka kule, kaja mweupe hana dhahabu hata moja, baki hivi hivi tu. Akaja kumshika tu namna hii, yalla masala. Huu ni uhodari ambao wanatakiwa wanawake wawe nao. Usiseme tu mume wangu karogwa, mke mwenzangu, hapana. Naomba sana makungwi, tusaidieni kwa hawa mabinti, muwafundishe uhodari wa jinsi gani ya kumleta mume mpaka aje sehemu inayotakikana. Ashikwe wapi, aambiwe maneno gani? Maana sauti zenu nyinyi ni silaha, macho yenu ni silaha, mwili wote mwanamke ni uchawi kwa mwanamume. Afanyeje? Kwa hiyo usidai tu kwamba huu ujumbe ninashukuru, nimepata sehemu nzuri ambayo najua Tanzania nzima imenisikia, Tanga, Dar es Salaam, Mkuranga, Tabora, wapi. Wafundisheni watoto wetu uhodari wa kuwaamsha wanaume, wasisingizie nani nini uchawi. Upo lakini sio sana. Hivi sasa mambo yamebadilika. Wanaume mtu hataki muona mwanamke pale, wala hana wasiwasi. Sasa wakiingia ndani ndio kizaazaa. Uhodari upatikane. Hiyo ni elimu. Kwa leo mimi nitaishia hapa.